Lissu wakati anafanya kampeni zake, moja kati ya ahadi alizozitoa ni kufanyia mabadiliko katiba ya Chadema ya mwaka 2006, toleo la mwaka 2019 kama sijakosea, hasa katika eneo la viti maalum, kwamba ukishachaguliwa mara ya kwanza kwenye viti maalum kwa wanawake, mara ya pili huruhusiwi tena, kwa sababu wanatakiwa watu wengine waje wapate uzoefu wakagombee kwenye majimbo. Lakini chama cha Chadema wakati ule kilikuwa kimefikia mahala kinahitaji fikra mpya za kiuongozi, kwa sababu kwa miaka 20 hamwezi kuwa na fikra zile zile mkategemea kuvuka. Mbowe aliyekuwa anashikilia kiti kile cha uwenyekiti alifanya makubwa, kwa hiyo alihitaji kupata mbadala. Sasa kwa namna Lissu alivyokuwa akifanya kampeni zake, mimi nilishawishika kabisa kuamini kwamba huyu ni mtu ambaye anakuja kutuletea maendeleo kwa kubadilisha katiba, lakini pia kwa kukipa sura mpya chama chetu kimapambano. Light kama Lissu angesema hata shiriki uchaguzi, nisingemuunga mkono, kwa sababu haki ya kushiriki uchaguzi ni haki ya kisheria, na uchaguzi haususiwi kama njia ya kurekebisha. Uchaguzi utarekebishwa kwa changamoto zilizopo kama utashiriki. Lakini kimsingi kujiunga na chama hakuna muda maalum na kuondoka kwenye chama hakuna muda maalum. Ukitakapoona tu kwamba sababu za kujiunga na chama hicho zimeisha, unaondoka. Sababu chama sio kaburi kwamba ukiingia huwezi kutoka. Tume ya Rais ya Haki Jinai ilitoa taarifa yake mwaka juzi kwa Mheshimiwa Rais hadharani kabisa, ikasema mfumo wa haki jinai nchini umeoza, taasisi za haki jinai zote nchini zimeoza. Kwa hiyo haya ambayo anafanyiwa Lissu sasa hivi na watu wengine walioko magerezani ndio ukweli ambao umeelezwa kwenye tume, kwamba mfumo wa haki jinai nchini umeoza, kuanzia mahakama, polisi, magereza na uhamiaji, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na wengine wote wanaohusika. Kwa hiyo katika mazingira ambayo una uhakika wa kisayansi usiotiliwa shaka kwamba mfumo umeoza, huwezi kutarajia mtu yeyote atendewe haki. Kwa hiyo mimi naamini mpaka hapa tulipofika, Lissu hatendewi haki. Alikosea au hajakosea, hilo ni swala ambalo lingeweza kujibiwa kama tungekuwa na mifumo imara ya haki jinai ambayo imeundwa kwa lengo la kutoa haki. Lakini kwa sasa, kwa jinsi ambavyo mambo yanaendeshwa, hatendewi haki. Kwa sababu tunaamini mtu akishafikishwa katika mkondo wa sheria, haki sio tu itendeke, ionekane ikitendeka. Yako mambo kabisa ambayo yanaonyesha kabisa Lissu hatendewi haki. Kwa kama wao wanaamini Lissu ana makosa kwenye mashtaka ambayo anakabiliwana nayo, ilipaswa mfumo uwe huru kutimiza wajibu wake ili hayo ambayo wao wanayadai waweze kuyathibitisha. Na sasa umshikilia mtu unampeleka mahakama ambayo haina uwezo, upelelezi bado. Hayo ndio mambo tunayotaka kwenda kuyarekebisha sisi bungeni kupitia uchaguzi huu. Tushiriki, twende tukabadilishe hizi sheria. Sababu vinginevyo hakuna mtu yoyote atakayekuja kubadilisha hali hii. Leo ni Lissu, kesho unaweza ukawa wewe, naweza nikawa mimi. Kwa hiyo maiteki kwenye haya ambayo Lissu anapitia ni kwamba ni zao la kuwa na mfumo mbovu wa haki jinai, na haya yanathibitishwa na ripoti ya Tume ya Rais ya Haki Jinai kwamba mfumo wetu umeoza, unahitaji kufanywa marekebisho, ambao Rais alisema yeye haiko tayari kulivunja jeshi la polisi wala kubadilisha chochote kwenye mfumo uliopo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni ahadi ambayo rais alikuwa anatupa, tuendelee kusubiria maumivu zaidi yatokana na mfumo wa haki jinai. Utapewa uhaini, utapewa kesi ya mauaji, utapewa ugaidi, na ndio imekuwa desturi sasa hivi. Alianza Mbowe kapewa ugaidi na mashehe wengine wengi tu. Wengine mimi nimeshiriki kuwatetea na kuwatoa magerezani. Leo Lissu kaja kupewa uhaini. Lakini hali hii itaondoka kwa kushiriki uchaguzi ambao ndio unawapa mamlaka wananchi kuonyesha uwezo wao wa kuwawajibisha viongozi kwa kuwachagua na kuwatoa madarakani, ili waje sasa wale ambao wanatakiwa kwa ridhaa ya wananchi kuja kuondoa yote ambayo ni kero kwa wananchi, ikiwemo haya mambo ya haki jinai. Ukishakuwa na mfumo wa vyama vingi unaotokana na katiba ya chama kimoja, maana yake mnakuwa mnaishi chini ya katiba ambayo haijulikani ipo mbinguni au duniani. Kwa hiyo changamoto zote hizi unazoziona ni changamoto za kikatiba, ni changamoto za kisheria. Ubovu wa mihimili, kuingiliana, mihimili kutokuwa na ufanisi, yote haya ni matatizo yanayosababishwa na katiba. Kwa hiyo kama tume ya Jaji Nyalali ilivyopendekeza mwaka 1991 kwamba kwa kuwa tumeamua kuingia katika mfumo wa vyama vingi, basi tubadilishe kwanza katiba na mifumo yote ya kisheria.
Mapendekezo yale yakitekelezwa ndipo tunapoweza kuondokana na haya matatizo tunayoyaona ya mihimili kutokufanya kazi yake kwa mujibu wa sheria. Vinginevyo ni nchi ambayo inajiendea tu kama gari bovu ambalo halina uelekeo. Tunakwenda kushoto au kulia, hatujui. Lazima ifahamike, iko wazi kwenye historia ya nchi yetu kwamba huu uchaguzi unaofanyika mwaka huu sio wa kwanza unaoshirikisha vyama vingi vya kisiasa. Na chaguzi zilizotangulia kuanzia mwaka 1995 ni chaguzi ambazo zimefanyika chini ya katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ilitungwa mwaka 77. Na mifumo ambayo ipo inayoendesha uchaguzi wa mwaka huu ni mifumo ile ile ambayo tumekuwa nayo miaka yote. Lakini licha ya mifumo hii kuwepo kwa wakati wote, vyama vya upinzani vimeshiriki uchaguzi na kwa nyakati tofauti vimechaguliwa kwa kiwango kikubwa sana. Kuna jimbo kwa mfano kama la Karatu, mbunge wake alitoka chama cha upinzani ambaye aliongoza pale mpaka alipoamua kuacha mwenyewe kutoka chama cha upinzani chini ya mifumo hii hii, chini ya katiba hii hii. Kwa hiyo ninaposema kwamba changamoto lazima zikabiliwe kwa kushiriki uchaguzi, ninajua kwamba historia imekuwa ikituonyesha hivyo wakati wote. Huu sio uchaguzi wa kwanza. Uchaguzi wa kwanza mwaka 95 wapinzani wameshiriki wakapata wabunge wachache sana. Mwaka 2000 wakapata wengi, 2005 wakapata wengi zaidi, 2010 wengi zaidi, 2015 ndio wengi zaidi. Kwa hiyo mimi siamini kwamba kwa kutokushiriki ndio changamoto zilizopo zitaondolewa. Kwa nini nakwambia hivyo? Wanaoamini kwamba usiposhiriki uchaguzi utaifanya serikali itakayotokana na uchaguzi ulioshirikisha watu wachache ikose uhalali, hawajui sheria. Wamesema watazuia uchaguzi. Lakini ukiwaangalia wanakwambia watazuia uchaguzi, watazuiaje? Hakuna hata mmoja atakupa jibu sahihi. Hakuna. Kuzuia, yani kuzuia maana yake ni kugangamala. Ulishawahi kuona kitu kinazuiwa kwa mazungumzo? Hivyo sasa hivi ukiambiwa zuia au magari yasipite hapo, utaanza kuzungumza au utachukua hatua kuweka magogo magari yasipite? Ndio utakuwa umezuia. Ndio maana nakwambia ukienda kuwauliza kwamba uchaguzi mtazuiaje, hakuna hata mmoja atakupa jibu sahihi. Majibu yanayokuja ndio kama hayo ya kichekesho kwamba tutaongea na asasi, sisi tutafanyaje. Sasa ulishawahi kuona wapi nchi duniani imezuia uchaguzi? Yaani kikundi fulani cha watu kwenye nchi kimezuia uchaguzi kwa kwenda kuzungumza na wahisani au wadau wa maendeleo, si vitu gani? Kuzuia maana yake ni violence. Hakifanyiki hiki. Sasa kuzuia uchaguzi kwanza peke yake hilo ni kosa la jinai, kwa sababu unaingilia haki za watu kwenda kutimiza wajibu wao wa kupiga kura, wa kuchagua na kuchaguliwa. Ni kosa hilo. We kama unaona uchaguzi hautakuwa huru, usiende, susa. Yaani neno sahihi ilikuwa tunasusia uchaguzi. Ukisusia hamna mtu anakulazimisha, wala sio tatizo, wala utakuwa hujavunja sheria. Lakini ukizuia unakuwa umefanya makosa. CCM wamesema watatiki. Wanaposema watatiki, sisi tunafurahi kwa sababu kutiki anaweza akatutikia hata sisi, kwa sababu kura ni siri. Hawajasema tunakwenda kutiki kwa CCM. Yaani CCM wenyewe wenye hiyo kauli mbiu, hakuna mahala wamesema watakwenda kutiki kwa CCM. Wenyewe wamesema Oktoba tunatiki. Sasa Oktoba wanaoshiriki uchaguzi sio CCM peke yao. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba watakwenda kutiki, maana yake ni kwamba sio kwamba wataenda kutiki kwa CCM. Wataenda kutiki hata kwetu sisi ACT Wazalendo. Unaona? Lakini sisi tutakaolinda kura, kulinda kura ni kuzuia uhalifu. Na wajibu wa kuzuia uhalifu ni wajibu wa kila mwananchi kwenye maeneo yote, sio kwenye uchaguzi tu. Ndio maana ni wajibu wako kuzuia wezi wasije kuiba hapa.